Kwa habari zaidi tujiunge na mwandishi wetu Kamchelewa.
Asante. Na katika maisha yangu naweza kupata nafasi ya kuzungumza na Rais Donald Trump na Rais Obama, na nikianza na Rais Donald Trump. Hello, Honorable former President of USA, Mr. Donald Trump. Good evening. Good evening. How are you? I'm fine. Can you talk a little bit concerned about Cambridgeshire? Cambridgeshire is a very good school and it performs in regional wise and national wise. Can you talk a little bit concerned about the language which is spoken by the people of Cambridgeshire? The language which is spoken by the people of Cambridgeshire, it is well spoken and it is well organized. Thank you. Nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na Donald Trump na sasa naenda kuzungumza na Mheshimiwa Obama. Hello, Honorable former President of USA, Obama. Good evening. Good evening. How are you? I'm fine. Can you talk a little bit concerned about Cambridgeshire? Cambridgeshire is a good school and I'm proud of it. Can you talk a little bit concerning about the language which is spoken by the people of Cambridgeshire? The language spoken by the people of Cambridgeshire is organized. Thank you. Nikiripoti kutoka Marekani, ni mimi Kamchelewa wa Mungoni Television.
Asante sana, asante sana Kamchelewa. Habari ya masikitiko ambayo haijawahi kutokea duniani imetokea katika visiwa vya Cambridgeshire nchini Dubai. Kwa habari zaidi tujiunge na mwandishi wetu Nyama Choma.
Habari ya kusikitisha, majonzi makubwa ambayo haijawahi kutokea duniani imetokea katika visiwa vya Cambridgeshire baada ya vyombo vya usafiri maarufu kwa jina la magazeti na kusababisha mauaji ya wazungu jamii ya nzi. Wazungu nzi wanaomboleza msiba mkubwa pamoja na mende kupeleka ukoko wa ubwabwa kama rambirambi, wakishirikiana na jamii ya nyuki waliopeleka soda ya asali. Mkurugenzi wa viwanja Bwana Panya alitoa salamu za rambirambi. Nikiripoti kutoka Dubai, ni mimi msomaji wako Nyama Choma wa Mungoni Television.
Asante sana, asante sana Nyama Choma. Baada ya mwalimu wa shule ya Vichakachani kutokuridhishwa na ufaulu wa wanafunzi wake, ameamua kutoa adhabu. Kwa habari zaidi tujiunge na mwandishi wetu Kichupa Kidumu.
Habari kamili. Katika shule ya msingi Vichakani, mwalimu wa darasa la saba akachukizwa na ufaulu wa vijana wake, akaamua mkakati ufuatayo. Moja mkakati hiyo amepanga, na moja sababu hiyo ni nzima ya soda bila.